Sasa hivi nyinyi ni vijana, utakapoanza kuinukia sasa, unaanza kuwa mjasiri mbele za watu, unaona sasa kuna roho inakuja ya kupendwa. Kama ni kijana uko kwa praise and worship, utakuta katika ile praise kila mtu anakupenda wewe, si ni sawa? Application kwa faili yako ni nyingi, kila mtu ana apply, anakutaka, anakutaka. Roho zingine za application za kukutaka huwa sio za Mungu, zingine ni za giza, si ni sawa? Kwa hiyo ukianza kuwa mtumishi mzuri katika kitengo chochote, ukianza kuona roho ya kupendwa sana inakuja, jihoji na ujiulize maswali, kwa nini mimi napendwa sana? Je, wananipenda kweli ama wananipenda tu waniharibu? Si ni sawa? Tuseme katika praise and worship, praise yetu haina vijana, si ni sawa? Lakini kuna makanisa praise zao zimejaa vijana. Sasa unakuta katika praise kunaendelea tu sharati pale, kwa sababu roho ya kupendana imejaa. Lakini nataka kufundisha wewe ambaye uko hapa, kama mtu anakupenda muulize Yesu, ni upendo gani huu, si ni sawa? Kwa sababu utapendwa sio hata na vijana wenzako, utapendwa hata na wazee, hata wengine ni wachungaji kama mimi, watakupenda tu. Mtu anakwambia, kama kwa mfano mimi nakupa Biblia nipelekee kule kwangu, na mama pasta ameenda bara. Sasa nakupenda, alafu ukifika kule ndani ndio nakwambia, si ni sawa? Ambapo ni roho ambayo ni kali sana, si ni sawa? Sasa hata kama kuna viwango fulani, okay, nyinyi ni watu sasa mmekuwa mnajielewa, si ni sawa? Wataka kuniambia mtu kama anakupenda hata kama ni mtu mzima, huwezi jua. Unajua kwa sababu ya tabia zake na vile anavyokuja. Kijana kama Jackson, kwa vile ni mhudumu mzuri, anaimba, anahubiri, unakuta kuna mama pale kanisani anampenda Jackson, akija, mwanangu kunywa soda hii, kumbe anania na ye, anania na ye. Sio ule upendo wa huduma, lakini ni upendo wa mahesabu mengi. Hiyo inatokea kwa wababa na hata kwa wamama, si ni sawa? Kwa hiyo nyinyi kama vijana, ninawapa hii siri, wakati utakapofika kiwango cha kubobea katika huduma ama kumpenda Yesu kwa kweli ndani ya roho yako, kutatokea shetani atumane hiyo roho iwe inakuandama. Unachoweza kufanya ni kumuuliza Yesu, hii ni ya kwako ama si ya kwako? Kama si ya Yesu, unaachana nayo, si ni sawa? Sio ati useme kijana, msichana akikupenda anakufatafata, pengine mko kwa praise ama labda mko kwa huduma, unaanguka naye.